Ndiye ambaye amesajiliwa jana na wananchi. Mengi amesema, lakini kabla ya kuja kumwangaza mchezaji mwenyewe tupate nafasi ya kwenda kusikia kutoka kwa mchezaji mwenyewe. Tuanze naye Aucho jamani, baada ya kufika hapa Tanzania, nini ambacho kimemvutia kujiunga na Young Africans, na mengi tutakuja pia kuendelea kusikia hapa hapa.
Ndio.
The way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend. So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started again chatting, chatting. And I told him, you know what, I have so many offers, but I will see what I can do. At last, I called him, I said, you see what I have? I have so big offers with a lot of money, big offers, team giving me money. But I said, okay, let me come and we see what we can do. And I came here and we chat. It's not about money. It's about love for him and for the team. That's why I came here. It's not about money. That's why I choose Yanga. Simba, I don't know, because the truth is, they never talk to me. They talk to my agent, yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well, and we discussed like a family, you know. When you have someone who can talk to you as a good was a young guy wants you to join the team, so it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that, you know, but here you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come to Yanga.
Haya, Khalid mwenyewe akitupitisha jinsi ambavyo mazungumzo yalianza, alianzia kwa Engineer Hersi, lakini kingine ambacho kimemvutia ni mapenzi. Hii inakuja ni kwenye mapenzi binafsi ya mchezaji na timu ya wananchi, na hatimaye akakubali kujiunga nao.
Anasema sio pesa pekee, sio pesa, pesa sio kitu pekee ambacho kimemshawishi, lakini kuna la kuliangalia hapa kuhusiana hasa na mawakala pamoja na wachezaji. Kwa Afrika hili imekaaje? Hata kwa sababu huyu ni mchezaji kutoka Uganda, mchezaji wa kimataifa ya Uganda. Hii ina maana umekuwa ni kama ugonjwa. Mawasiliano ya mchezaji na wakala, nani anapewa kazi kubwa ya kufanya usajili wakati wa usajili unapofika? Kwa sababu anasema Simba wao walizungumza na wakala, ila Yanga wakazungumza moja kwa moja na yeye mchezaji.
Na yeye.
Hii imekaaje?
Sio kitu kigeni. Na nafikiri engineer unaweza ukampa pongezi kwa kufanya hivyo, kwa kuongea moja kwa moja na mchezaji. Mara nyingi nakumbuka hata hiyo ni tabia ya makocha wawili duniani ambao mimi ninawajua, Sir Alex na Jose. Wana tabia kama wanataka kumsajili mchezaji, huwa mara nyingi Sir Alex ndo alikuwa anazidisha, alikuwa anaenda mpaka kwa familia kabisa, anaongea kama na mzazi na nini,
Kama umri mdogo anaenda moja kwa moja kwa yeah.
anaenda. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba anajua kwamba akifanya hivi hilo ni bao, hilo tayari kashafunga. Kwamba yani mchezaji mwenyewe anaona yani kaongea mpaka na familia yangu. Tena Sir Alex, yani angeweza tu kukaa zake kule ofisini Carrington asifanye kitu chochote kingine, lakini kaongea na mimi. Jose alikuwa ananyua kabisa simu, kipindi yuko United alimpigia simu mpaka Nemanja Matic kwamba nakuhitaji hapa Old Trafford. Kwa hayo mengine tutamalizana tena na wakala, lakini mimi mwenyewe nishakupigia kwamba ni I need you, nakuhitaji. Kwa hiyo mchezaji unapata ule mvuto ule kwamba yani bosi mwenyewe anayetrain ananihitaji. Basi anaweza tu. Kwa hiyo swala la wakala na mchezaji watabaki wao kwamba bwana wewe umeongea na huyu, okay, mimi nimeongea moja kwa moja na huyu, kwa hiyo twenzetu, kwa sababu mwisho wa siku Khalid ndo anacheza mpira, wakala hachezi. Kwa hiyo kama angeniambia yeye na wakala wamegombana au labda baada ya uhamisho kwenda Yanga labda hakuna chochote hapo, wakala anaweza akaclaim, kwa sababu wakala ni kisheria na anatambuliwa kwamba bwana mimi na wewe tuna mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo kama hapa ikitokea labda wakala aseme Aucho hajanipa cha kwangu mimi mwenyewe ninachostahili, hapo sasa kuna tatizo baina ya yeye Aucho na wakala. Lakini kwa Hersi ameplay yeko ni kwamba ameonyesha kwamba mchezaji mwenyewe anaona bosi wa mwenyewe wa Yanga ananihitaji mimi moja kwa moja.
Kwa kuna la kujifunza hapa.
Yeah.
Kwa unapotaka kufanya usajili wakati mwingine kwenda moja kwa moja kwa mchezaji.
Ya, ni kweli Ahmed, lakini ukiangalia mazingira ambayo yamejitokeza ni vitu vya kawaida. Mimi binafsi kuna mchezaji mmoja nilikuwa namsimamia hapa nchini Tanzania katika dirisha hili, aliweza kupigiwa simu na makocha moja kwa moja, na baada ya kupigiwa simu wakawa zilikuwa dili mbili, lakini yeye Dili ambayo ilimgusa zaidi ni pale ambapo wale makocha walivyompigia simu kwamba akaona kwamba huku ndipo ambapo nahitajika zaidi kuliko huku ambapo kocha hajaweza kunipigia. Of course alinitaarifu, kuna vitu tuliongea ongea, lakini kuna baadhi ya vitu tukawa tumeshindwa kwenda sawa, lakini yeye binafsi mimi nikamwambia kwa sababu hao ni makocha ambao wanakuhitaji, maamuzi ni ya kwako, kwa sababu naamini kuna kitu kikubwa ambacho wao wamekiona. Kwa hiyo Ahmed ni kitu cha kawaida katika biashara ya mpira.
Lakini kwa upande mwingine Nasir Khalfan, wachezaji wanatambua thamani za mawakala ambao wanawasimamia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unakuta sometimes ndo kama hivyo, mchezaji anaongea moja kwa moja na klabu, anasajiliwa, anampa taarifa wakala. Nafasi ya wakala haswa anapokuwa anamsimamia mchezaji inatambulika na majukumu yake.
Nafikiri inatambulika. Inawezekana kama mimi mchezaji labda timu fulani ikaongea na wakala wangu, alafu mimi mchezaji nikapokea simu kutoka kwenye club nyingine. Kinachotokea labda mchezaji anaweza akazungumza na wakala wake, bwana, kuna ofa hii pia mimi nimeipokea, wewe umepokea ofa hii.
What if asipozungumza?
Unasema?
Kama asipozungumza na wakala wake, akaamua kufanya maamuzi yake binafsi.
Sasa akiamua kufanya maamuzi yake binafsi kabla ya kumshirikisha wakala wake, sasa hapo inategemea na wakala wake atareact vipi. Umemsikia Musa jinsi ambavyo yeye alireact baada ya mchezaji wake kuamua kwenda timu nyingine ambayo yeye alikuwa haifahamu kabla. Kwa hiyo inategemea na nafikiri yani kabla ya hapo tayari mnakuwa mnajua ni dirisha la transfer mnasema. Kwa hiyo kocha nani huyo? Agent anakuwa anajua, mchezaji anakuwa anajua ambitions zao, nini ambacho anakuwa anahitaji. Kwa hiyo sio kitu ambacho labda kinaweza kikakurupusha kiasi hicho, na sio kitu ambacho labda unaweza kusema kinakuja ile kwa dakika moja pap pap, ni kitu ambacho ni process. Kwa hiyo sifikiri kama kunaweza kukaa kuna umbali kiasi hicho kutoka kwa agent hadi mchezaji kiasi cha kwamba agent labda asishtukie kitu chochote. Kwa hiyo kuna viashiria labda vinavyoweza kuashiria kwamba mchezaji anataka kwenda kwenye deal hii. Kwa hiyo inategemea na agent uweledi wake, ata react vipi baada ya kuona mchezaji wake ameenda kufanya transfer bila kumhusisha. Kama kuna haki ambazo agent alitakiwa azipate alafu akawa hajazipata kutoka kwa mchezaji, hapo inawezekana ikawa ni kesi, lakini mchezaji kuamua kwenda timu fulani inabaki kuwa ni makubaliano ya pande zote mbili. Agent anaweza akamshauri mchezaji, bwana, mimi kwa ninavyokuona kwa klabu hii itakufaa zaidi, lakini mchezaji ana haki pia kusema kwamba mimi klabu hii hainipendezi, bado nataka hii, na bado ikakubalika. Kwa bado inabaki kuwa ni makubaliano ya pande zote mbili. Kama mchezaji ataamua kukomaa kwamba mimi huko sitaki kwenda, sifikiri kama agent anaweza akawa na nguvu ya kiasi hicho ya kumkataza mchezaji asiende mahali anapotaka. Bado mchezaji ndo anabaki kuwa na nguvu kwa kiasi kikubwa.
Sawa, tukiachana na hayo, Juja Mbangile mwalimu, Ada Khalid, Aucho tayari ameshasajiliwa na wananchi. Ni chaguo sahihi kwa wakati sahihi?
Huyu mchezaji ambaye naweza nikazungumza kwa kile nilichokimwona zaidi AFCON. AFCON iliyopita, siku baada ya hapo sijamwangalia akiwa Misri au akiwa wapi. Kwa hiyo nitazungumza tu experience yangu niliyomwona AFCON, na sijui kama atakuwa katika kile ambacho nilichomuona AFCON, yale yale ambayo nilizungumza hata kwa Ebeneza Makambo kwamba nilizungumza kutoka kile nilichomuona akiwa Yanga, huko sijamuona. Kwa hiyo hata Aucho, kwa sababu hata Champions League haonekani, angekuwa labda Al Ahly ama Zamalek ningeweza kumuona labda hata Champions League. Kwa hiyo pia huko sikumuona, ila kwa kile ambacho nilimuona AFCON, kama bado yuko katika standard ile, nafikiri Yanga atakuwa anapata kiungo wa kati ambaye hawakuwa naye kwa kipindi labda cha miaka.